Mtu alienda akasema sheria ati wewe unapeana kila tukuwe na member of parliament, alikuwa amejua. Ile mtu alisema pesa itume kwa constituency, alikuwa anajua. Sasa mimi nikipea mtu mtoto, wewe unapiga kura Pangani East. Na East iko na pesa kama hii. Kama hujui. East iko na pesa, ile pesa anapeana hapa iko East. Ama namna gani? Nikiuliza hii watu hapa leo, hii pesa unataka tukupea hapa. Msasi mmoja akose hapa. Na yeye anapiga kura Nakuru Town West. Tutakuwa tumefanya haki gani, ndugu yangu? Afadhali hata ukuje uniombe nikupee pesa yangu ya mfuko. Kama una kabisa, nitakupea tukue marafiki, ukuje nikupee pesa yangu ya mfuko. Lakini ya constituency hapana. Ama namna gani nyinyi? Ah, mimi nataka muona hamtaki kuongea na sauti asikie. Mnataka tumupee yeye kura yake anapiga East.
Na sasa si mimi na hiyo sasa kura inaweza ikakuwa ni yako yangu.
Sasa unajua yeye anasema ati atakuja kunipigia 2027 na kama sisimami. Nani?
Sasa sina okay, sawa, ni sawa. Unajua mambo ni kusikizana. Mimi nimefanya hivyo kwa heshima yako.
Heshima yangu ni kwamba mimi siwezi kupeana pesa. Even my own relatives. If you didn't know. Niko na relatives wangu, iko mmoja anaishi huku Lanet, anapiga kura Lanet, alikuja kwangu jana, alikuja na mama yake, akakuja na nani? Nikawatuma kwa Koech, wakuja wakaangalia wakakuta yeye anapiga Lanet, nikamwambia aende Lanet. And imagine that's my first cousin.
So meaning mtu,
Ndugu yangu, tukiendelea kufanya hiyo kazi kama hiyo, hiyo watu hawawezi kupata hiyo pesa. Imagine wazazi wote wanakaa hapa, I'm giving them 22,000.
but
So if I would allow people from other constituencies wakuja hapa tuanze kuwapatia pesa, itibidi tutarudisha hii watu mpaka ikuwe 15,000.
so I didn't knew it that something like that ina happen, but now mimi naomba usaidie mimi.
Kuja simama hapa. Kuja simama hapo waambie hawa pesa ni yao.
Sawa.
Simama hapa. Waeleza hawa vile unasema. Sema, usimame juu si kukaa, sema.
Mimi naomba kwa sababu sikuwa ninajua chochote kile. Mimi najua wengi wenyu mnanijua mimi nafanyaga kazi pale, sifai kujitambulisha, lakini kukuja hapa ndio nimepata mambo haiendi venye inafaa kuwa. Juu number one, lazima kura yako ikuwe ya hapa kwa ward ikuwe ya hapa. Na mimi kazi yangu kwa miaka more than 15 to 20 years nimekuwa hapa. So nikasema juu kijana wangu alipita, nikasema ngoja nikuje mahali hapa nione kama nitasaidika. Everything I have it, lakini pahali penye pamebaki ni kwa sababu kura yangu si ya hapa. So nawauliza kwa sababu shida isikuwe ni yangu juu jieke kwa kiatu yangu. Ninaweza nikasaidiwa ama munaona tunaweza tukatengenezaje? Mimi nimejiomba kwenu kwa sababu sisi wote tunataka usaidizi. Tutasaidiwa aje?
Sasa ndio hiyo anasema hivi, yeye anapiga kura. Yeye anapiga kura.
Okay, sawa. Haya, sikiza, ni sawa tu.
Ah, ngoja kidogo wewe. Ni wangapi wanasema aende East? Nani wanasema aende East?
Wanasema chukua mkono, chukua tu mkono, usiaibike kuinua mkono. Mwenye anasema niende East, ainue tu mkono.
Ni wangapi wanasema aende East?
Asiaibike.
Ni wangapi wanasema apewe pesa hapa?
Usiaibike.
Sasa swali yangu, amusikii swali yangu. Kevin nina wasasi mimi nasema hivi. Unajua huyu for the benefit ya kwa sababu wewe hujaelewa. Iko reason why alisema wao watu wao wanaweka hizi vitu tunasema hapa. Lakini huyu jamaa anasema hivi, yeye amefanya kazi yake anafanyia hapa West Shabab. Kura yake anapigia Nakuru Town East. Yeye amekuja kujiomba kwangu, lakini nikamwambia pesa si yangu, pesa ni ya hii watu. Ndio nikauliza swali, hamtaki kusema. Mimi nimeuliza nyinyi namna hii, ni kama hamjasikia swali yangu. Hii mtu anapiga kura Nakuru Town East, apatiwe pesa ama aende East? Ndio nimeuliza wale wanasema aende East wainue mkono. Wale wanasema apatiwe pesa ainue mkono. Mzee kesi yake imeisha.
Haya, ngoja na mimi niseme maneno mbili tatu nimalizie. Ni sawa, mshaamua ni sawa. Haya, mimi nitasema hivi kwa heshima Ya mkubwa wetu, mimi ndio niweze kukuja hapa. Nimekuja kwa sababu sifa zake zilikuwa mzuri pale nje. Wale watu walikuwa wanasema number one, Mr. Arama huwa hapagui, lakini because now hiyo information haiko pale hivyo nje, sasa ni time yake ya kusema mambo imebadilika, ya kuwa watu wenye nilikuwa nikisaidia hata wa pahali popote pale haitawezekana kwa
Hebu wacha niulize wewe swali. Umewahi kupata pesa hapa?
Mimi ndio nimekuambia sijawahi chukua, hapana.
Hakuna hii kitu ya kupeana pesa ni it has been there from the time I've been a member of parliament. Mimi sijawahi kupeana.
Mimi na mimi sijawahi chukua.
Mimi sijawahi kupeana pesa ati watu wanakuja wanapewa kutoka mahali yoyote.
Ni hivyo ndivyo nimekuwa nikisikia.
Hapana.
Then that narrative imekuwa ikiuzwa vibaya.
Watu wanajua pale nje. Sisi lazima ukuwe voter ya Nakuru Town West.
Okay.
Hiyo ni lazima.
But haina shida, ni basi nitaenda East pale kwa ofisi.
Lakini unajua pia uzuri, hii pesa tunapeana hapa iko East. Why are you not going to East where mahali unapiga kura?
Okay, no, haina shida. Unajua, point of correction, it is not bad. Now because you have said and it is the right of us all, if my voting iko pale, then East watanipea kwa sababu I have all the qualification na mimi ni voter.
So sawa. See you, my brother.
So I will do that.
Thank you so much. Be blessed.
Thank you.
Okay, now wacha let's proceed like this, eh. Wewe tumemalizana bana.
Asante sana.
Hata kupea wewe nafasi uongee sana is a favor. Hapa watu wapeana kama wewe si mtu ya constituency, hatupeanangi watu nafasi kuongea hapa.
Thank you, sir.
Sisi tunaongea na voters.
But I appreciate for your humility. Yes. I appreciate.
Enda ambia watu iko nje. Ukiona watu ya Nakuru Town West wanakuja East, ambia mheshimiwa ya East awafukuze wakuja hapa.
No, no need, no need, no need, no need.
Okay.
There is no need.
Now wacha tufanye namna hii, eh.
Kwa majina naitwa Sabina, najulikana kama Sabina. Yeah. Mkaaji wa Nakuru, wa London. Yeah. Leo tumekuja hapa kwa mheshimiwa. Sisi ni wazazi wa grade 10. Na mheshimiwa amekuja, ametuambia tukuje tuchukue basari na tumeona tumepata hiyo barua ndo tunajaza na tunashukuru. Ameitwa Langalanga Secondary, alikuwa Lenana. Yeah. Process imekuwa mzuri, tumekaribishwa vizuri. Yaani watu wa Arama wako sawa. Yeah. Nilikuwa natarajia, yani vile nimekuja sikuwa na, lakini nimetarajia nimesaidika vizuri, nimepewa, nishajaza, sasa nilikuwa nataka kurudisha. Nashukuru. Anaingia date 12. Yeah. Mimi naweza kuambia tu Mheshimiwa Arama, Mungu ambariki na tutampea bado 4 yani anaenda 4 terms. Tutampea na tutaendelea kumpea. Amesaidia hata si basari peke yake, kila kitu amesaidia huko kwa matanga, kwa nini, yani amesaidia. Mheshimiwa bado ako ndani ndani ndani, na tunashukuru na serikali ya juu na yani serikali yote. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Helen, nashukuru Mungu kwa kuwa hapa leo siku hii katika ofisi ya mkubwa wetu Arama, hapa kwa ofisi ya CDF, tukiwa wengi sana ambao tulikuwa tunahitaji msaada huu wa watoto wetu wa grade 9 wa kitani kwenda grade 10. Tunashukuru Mungu sana. Asante mheshimiwa kwa kutupea msaada kama huu, wale ambao watu ambao ni watu wa chini sana, na tunakutegemea kwa muda mrefu, na Mungu akubariki sana. Imekuwa ni furaha kwa wamama wengi kama mimi hadi wazee, tumejaa hapa kabisa sisi wote tukiwa na furaha kwa maana tumepata kitu na tuko na tumaini kwamba watoto wetu watasoma. Mtoto wangu aliweza kupita vizuri na alama 62 na ameitwa Kebirigo, na ninashukuru Mungu sana na nina furaha kwa maana sikuwa na kitu, lakini kwa sasa nimekuwa na tumaini kwamba ataweza kupata elimu na Mungu ambariki apate elimu ya juu kabisa. Asante mkubwa wetu, Mungu akubariki.
Na tutazidi kusimama na wewe, mapenzi ya Mungu akitujalia tuweze kufika huo mwaka wa 2027. Sisi wazazi wa Nakuru West tumeweza kupata bursary na tumeshukuru sana. Tunashukuru Mheshimiwa Arama kwa huu moyo, na Mungu ambariki aendelee kutusaidia.
Haya, kwa majina naitwa Koech Pio wa Mheshimiwa Arama. Tuko hapa kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama, hapa ni Githima NGCDF Nakuru Town West. Leo ni tarehe 5 Januari 2026. Vile mnaiona Mheshimiwa Arama anapeana forms ya bursary ya wale watoto wanaingia grade 10. Na it is a busy day for all of us. Mheshimiwa Arama amesema watoto wote wenye wanaingia boarding first term analipa 100%. Watoto wa day school kila mtoto atalipiwa 6,000 shilling. Pia tuko na few cases yenye vulnerable ama yenye wako na shida sana. Watoto kama hawa uanga Mheshimiwa Arama uanga amewaweka full scholarship. Full scholarship ni kumaanisha nini? Au watoto kuanzia form 1 God willing mpaka wamalize form 4, Mheshimiwa Arama atawasimamia. Na pia tuko na another category ya PWDs. Hao pia uanga wanapewa scholarship ya kutosha. So kwa watu wa Nakuru Town West, hii exercise leo tu itaendelea leo, kesho, the whole week and even next week. Mheshimiwa Arama ana target kila mwanafunzi waende shule, na mheshimiwa mwenyewe ako hapa kuanzia 9 and hopefully mpaka the end of the day kuhakikisha the system is working. So yangu tu kwa wakaaji wa Nakuru Town West, kujeni watoto wasome, siasa ni next year, na tunawaambia tu ukiona Mheshimiwa Arama anafanya kazi mzuri, and of course anafanya, next year turudishe Mheshimiwa Arama aendelee kusaidia watu. Thank you so much. God bless you.
Hamjamboni. Majina yangu ni Bishop Joseph Mwanu na hudumu na kanisa linaitwa Pentecostal Highway of Holiness. Tuko hapa upande wa Nakuru West kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama, mheshimiwa wetu. Kuna shughuli ambayo inaendelea hapa na ni shughuli ya bursary. Kuna wale ambao wanaingia grade 10 ambao walikuwa junior secondary ambao wanaenda wana transit to senior secondary. So tuko hapa tunapewa bursary na watu ni wengi, tuko wengi hapa sana na tuko na furaha kubwa sana kwa kazi ambayo mheshimiwa amekuwa akifanya ya kusaidia wazazi, maana hakika wazazi wamekuwa wakilemewa na school fees na amekuwa akisimama na wao, amesaidia wengi. Tumefurahi sana, hata nami mmoja niko na furaha. Nilikuwa na mtoto Nakuru West Primary ambaye alikuwa grade 9 ambaye ana transit kwenda senior secondary, ambaye aliitwa shule ambayo inaitwa St Mary Mwenje Boys High School upande wa Laikipia West, na diposa hata nami nimekuja angalau nisaidiwe, maana hata nami nilikuwa nimelemewa na school fees, so ndio hata nami nimekuja hapa na tuko na furaha kabisa, maana tunasaidiwa sana na hiyo ofisi na Mheshimiwa Arama. Tunazidi kuombea mheshimiwa wetu Arama aendelee namna hiyo, maana hakika amekuwa mtu ambaye amesaidia wazazi na community, na achagui community zote, ana ukabila, anasaidia kila mtu. Kwa hivyo ni mheshimiwa ambaye ametufurahisha sana, na tunazidi kumwombea mema, na tunazidi kuomba kwamba Mungu atazidi kumulinda na kumuinua, maana amekuwa baba wa county Nakuru West. Tuna kila mtu anaiba jina ya mheshimiwa. Sijui hata itakuwa namna gani mwenye atajaribu kumuondoa, maana atafanya kibarua kikubwa kigumu sana, kwa sababu ya kazi ambayo mheshimiwa amefanya ni kazi ya maajabu na ni kazi ambayo sijui ni nani anaweza weka record kama hiyo tena. Kwa hivyo tunashukuru sana mheshimiwa, na zaidi ya yote tunashukuru kwa vile tunahudumiwa pia katika hiyo ofisi yake, maana pia hata wale ambao ni wasaidizi wake wanafanya kazi nzuri sana ambayo imefurahisha wananchi na njia kubwa sana sana, na like father like son, hata wafanya kazi wake wanafuata, wako na roho nzuri kama ambayo iko na mheshimiwa wetu Arama, and we thank God for them, na wakiongozwa na Mheshimiwa Arama katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki wapendwa, na huku Nakuru West nasema kwamba umati ni mkubwa sana, umati ni kubwa, kuna laini kubwa, watu ni wengi, wananchi wamejitokeza. Kumbe hakika wananchi wengi na wazazi wengi walikuwa wamelemewa na school fees, but we thank God maana tuko na msaidizi, na wakati tuko na msaidizi inatutia moyo kwamba watoto wetu wataendelea na masomo, watasoma na watasoma, maana tuko na baba ambaye anatujali kama wazazi katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, nazidi kuombea hiyo ofisi, nazidi kuombea Mheshimiwa Arama, nazidi kuombea hiyo ofisi, Mungu akazidi kuwalinda na kuwatendea mambo mema. Na sio hii peke yake, Amefanya maendeleo makubwa sana katika hii kaunti yetu ya Nakuru West, ya Nakuru na Nakuru West Sub County, na amekuwa baraka sana. Kwa hivyo ni hayo nimesema. Majina yangu ni Bishop Joseph Mwanu, na kanisa bado nina ambalo na hudumu liko tu hapa karibu na ofisi ya mheshimiwa. Kwa hivyo mimi ni jirani tu hapa, linaitwa Pentecostal Highway of Holiness, na ukiona nikikuja hapa, unajua majirani ndio wanajuanga mtu wa usaidizi zaidi. Sisi ndio tunajua yale ambayo mheshimiwa amefanya. Kwa hivyo we thank God na tunazidi kuombea mheshimiwa, Mungu akazidi kumlinda na akazidi kuwa naye katika jina la Yesu Kristo. Yangu ni hayo ambayo ningetamani kusema, na bado niko na matumaini hata wangu nitasaidiwa. Umesikia nilikuwa nimelemewa na nilikuwa nimeshangaa sasa itakuwa namna gani, mtoto ameitwa shule na sasa sikuwa sawa, lakini wakati mheshimiwa alituita akasema atatusaidia, nikasikia roho yangu imetulia na imefurahia sana. So Mungu awabariki sana na awatende mambo mema katika jina la Yesu. Amen. Thank you. Shalom.